Ni kweli unataka nizisaini hizi karatasi? Kwa sababu nikiisha saini mambo huwa hayarudi nyuma.
Hebu saini bwana wewe, acha makelele mengi. Kwa sababu wewe umesema kila mmoja afanye maisha yake. Kelele za nini? Saini hiyo talaka, saini mali zangu, kila mmoja apite kushoto.
Sawa. Lakini kaa ukijua one day utakuja kuikumbuka hii siku na utaijutia sana.
Sawa, sasa baada ya siku 20 taratibu zote za talaka pamoja na ugawanyaji wa mali zitakuwa zimekamilika.
Jamani, siku 20 tena? Kwa nini siku 20 wakati kila kitu kinatakiwa kiishe leo?
Hapana. Hapa zinaenda ofisini zikapitiwe. Halafu baada ya kuhakikiwa ndipo taratibu zingine zifuate.
Mimi nadhani mjadala wenu mngeenda kujadilia nje, sio hapa ndani kwangu.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika. Uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita. Show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again. Ah, ah, love me again.
Mbona hukuniambia kama itakuwa hivi? Eh? Kwa sababu tayari amesha saini mali pamoja na talaka. Kwa nini siku 20?
Semeni, kumbuka mimi sio mwanasheria mkuu. Naweza vipi kulimaliza hili swala peke yangu? Nawezaje? Hata nishughulikie, lakini siku 20 umevumilia muda gani? 20 days kushinde. Hebu kuwa serious basi Semeni.
Sawa. Mimi nasubiri hizo siku 20. Lakini hakikisha kila kitu kinakwenda kama vile tulivyopanga. Sijui unanielewa?
Hilo liko ndani ya uwezo wangu. Wewe usijali, nitalifanyia kazi.
Sawa.
Okay, sawa.
My friend, nakuona upo kwenye kitengo cha kuhudumia wagonjwa. Yaani mtu kajisababishia yote hayo. Kwa nini unajitesa hivyo? Au umekuwa mama huruma siku hizi?
Suzi bwana, hebu acha mambo yako, yule bado ni ndugu yangu. Nisipomhudumia mimi atamhudumia nani?
Wewe ndio unayetaka kujitesa. Yaani mtu atake kujizuru kwa sababu ya mwanaume, mwanaume mwenyewe yupo kazini. Mwingine yupo zake huko nyumbani kwake anaendelea na mambo yake. Sasa wewe kinachokuhangaisha ni nini? Au kilanga? Hebu acha mhudumie mabwana zake. Mtu aliyetaka kujua kwa sababu ya mapenzi, alafu msalaba wake ubebe wewe. Ikiwa siku zote alikuwa anakuona kama takataka, John ndio mwenye thamani kukuliko wewe. Una moyo sana shoga yangu. Hivi unajua umepungua? Yaani umekuwa mweusi.
Gani? Yaani mtu kidogo.
Tu mnaanza matatizo matatizo kibao mpaka mnatuchanganya akili bwana.
Mimi leo sitaki kukuelewa. Yaani wewe kila siku umekuwa mtu wa kubeti na kumaliza hela mpaka nakosa mahitaji muhimu. Mimi wa kuvaa kijana kimechanika hivi kweli? Eh? Nashindwa hata kusuka, nipo kama sipo. Kweli mume wangu? Mimi rangi yangu hii ni nyeupe hii, lakini nakuwa mweusi. Unataka nifanane na wewe au?
Suzi, nisikize kitu kimoja. Kama unashindwa kuvumilia katika matatizo yangu, usinichanganye akili. Unaweza ukaondoka, nikijipata utarudi.
Hapa mimi leo siondoki. Na hela leo utanipa. Hela unatoa.
Jirani, shida nini kwani?
Si huyu hapa. Yaani dada ninavyokuambia, jana tumeshindia chumvi tu. Tumbo lote lipo apechi ya lolo. Huyu kazi yake ni kubeti, hali kama mwenzie jiga.
Anza kutoa siri za ndani sasa.
Mbona hilo swala dogo sana? Hebu ngoja leo niwape mchongo. Nilikuwa napoteza pesa kwenye trading, si kwa sababu siwezi kutrading, bali sikuwa na signal sahihi. Kila siku nilikaa muda mrefu kuangalia chati na kutafuta intro. Mara nyingi naingia nikiwa nimechelewa, muda unazidi kwenda na pesa zinapotea. Mpaka pale nilipokutana na Jamson. Yeye ni creator na ndiye aliyenitambulisha hii app ya Trading Signal. App hii inatumia AI kutabiri mwelekeo wa soko na kukupa signal iliyo wazi, kujua muda sahihi wa kuingia na muda sahihi wa kusubiri bila kubahatisha. Sasa ngoja nikuonyeshe namna ya kufanya trading ya USD na kadi kwa kutumia signal kutoka kwenye hii app. Hapa tunaona app inaonyesha signal iko juu. Kwa hiyo naingia kwa dola 50. Faida ya kwanza dola 96. Bado ni USD kwa kadi na signal iko juu. Safari hii naingia na dola 110, ushindi mwingine dola 211 ndani ya dakika chache tu. Ndani ya dakika dola 217 zimeshatoka. Kama unataka kupunguza muda wa kutafuta signal na kufanya trading kwa uelewa zaidi, basi mtafute Jamson kwa kubonyeza linki kwenye description. Ingia kwenye Telegram ya Jamson, bonyeza start, mtumie ujumbe, kisha fata maelekezo yake.
Mimi naendelea vizuri tu. Kwa hiyo endelea. Takuwa sawa mpenzi wangu.
Sandra, chakula tayari. Hapa natakiwa ule kwanza afu umeze dawa.
Sawa. Basi usisahau kuniletea maepo pamoja na chocolate.
Kwani ninavyokuambia chakula tayari unisikie au?
Nakupigia simu.
Yaani unaniona niko na chakula alafu wewe bado unaendelea kuongea na John. Kwa hiyo mimi naendelea kushika sahani lako, si ndio?
Wewe una shida gani? Mbona njia juu hivyo?
Kwa hiyo unioni kama nipo na chakula hapa. Wewe uko busy tu unaongea na John. Kwa hiyo niendelee kusimama kama nguzo ya umeme hapa, si ndio?
Kama ni sehemu ya chakula si ungeweka hata hapo chini? Kwa nini uendelee kuteseka wakati sehemu ya kuweka ipo? Alafu sasa hivi mbona umekuwa ni mtu wa kutafuta sababu ndogo tu ili upate kugombezana na mimi?
Humu ndani kila mtu yuko busy na mambo yake. Nadhani hata John mwenyewe kaondoka kaniacha mimi peke yangu. Ndo nakuangalia, najua ule nini, nikupikie nini. Alafu unasema kitu kidogo.
Winnie, mbona umebadilika sana ndugu yangu? Shida haswa ni nini? Au umeamua kunisimama kwa sababu mimi naumwa? Au kwa sababu ya hicho chakula ulichopika?
Wala hata mama yangu sikusimangi, ila nakwambia ukweli. Na kitu kingine Sandra, sitokaa tena nikuandalie chakula, nikuangalie kwamba unaendeleaje. Utamwita huyo bwana wako. Ndo atakupikia, atakuangalia, atakudumia kila kitu.
Wewe Winnie.
Dadi, nakwambia ukweli. Haki ya Mungu nakwambia. Mungu wangu ananisikia. Nimesikia kila kitu. Nimeona kwa macho yangu. Na nimesikia kila ulichokizungumza. Semeni anataka kuchukua kila kitu kwenye maisha yako. Anakuacha mweupe.
Nalijua hilo.
Dadi, ina maana unajua kinachoendelea? Na bado ukaenda kusaini zile document, ukamkabidhi Semeni mali zako zote. Hivi umekuwa ukafikiria kuhusu maisha ya mtoto wako Sandra? Na wewe mwenyewe itakuwaje? Eh? Yaani umeenda kumkabidhi mtu jasho lako mwenyewe. Ah, hapana dadi.
Nilikuwa nimeshachelewa.
Nimekuja kujua baada ya kusaini. Kwa hiyo sina jinsi, na umeshaondoka.
Hapana. Kwa hiyo umekubali kuachia, umekubali kumpa mali zote Semeni. Haya, wewe utakuwa mgeni wa nani? Akichukua kila kitu kwenye maisha yako akakuacha mweupe, utakuwa mgeni wa nani wewe na familia yako? Ha? Umefikiria hilo? Au umechukua maamuzi tu dadi?
Sawa, nitakuwa mgeni wako. Wewe si ndio uliniambia kuwa una uwezo wa kuwatoa wanaume stress? Kwa hiyo mimi nitakuwa mgeni wako, na mimi utanitunza Naomi, na mimi utaishi na mimi kwenye hali yoyote.
Dadi, hivi unajua tunazungumza vitu vya muhimu sana hapa. Tunaongea vitu serious vya maisha yako wewe na familia yako. Acha masiara yako bwana. Hebu fanya jambo. Hivi Semeni akichukua kila kitu kwenye maisha yako kama ninavyokuambia hapa, utakuwa mgeni wa nani? Eh? Hmm? Oh, anacheka. Hadi. Yaani mimi nakushauri na kuambia kuhusu misingi ya maisha yako na familia yako, unapata mudi ya kutabasamu. Umeanza kuvurugwa, umechanganyikiwa eh?
Yeah, kweli nachanganyikiwa. Yeah. Nachanganyikiwa. Yeah. Kweli. Kweli. Nimeanza kuchanganyikiwa. Kweli. I'm not okay.
Aisee, hongera kwanza shoga yangu. Yaani sikujua kama mpango wetu utaenda barabara kama tulivyokuwa tumeupanga.
Lakini mimi niliwaambia hiyo kazi niachieni mimi. Umeona sasa, siku si nyingi naenda kuwa milionea mpya hapa mjini.
Yaani kama nakuona mamangu mkwe pale ndani patakuwa pashikiki. Sasa vipi kuhusiana na Sandra na baba yake, una mpango nao gani?
Ha? Yaani mimi nikikabidhiwa kila kitu, wale wote lazima waondoke. Otherwise kama watahitaji kuwa ma house girl na ma house boy ndani ya nyumba yangu, mimi madamu wao sina shida, nitawalipa mshahara vizuri.
Hebu sasa unichekeshe bwana. Hivi can you imagine nafika pale namkuta Mr. Tano anapiga deki. Hivi yani sitamwangalia kwa jicho gani? Yanasugua ile mivyombo ile misufuria. Mungu.
Sasa unavyoona wewe, labda atafanya kazi gani eh? Kwa sababu elimu yake yenyewe darasa la 4, hana hata kimoja anachokijua.
Mama jamani. Hey, hey. Sema usichukulie poa. Tano ni genius wa biashara. Unaweza kushangaa naondoka kaenda kuanzisha makampuni mengine huko.
Hiyo hela anaitoa hana hata 100, na mimi binafsi siwezi kumpa hata senti 5. Yaani pale nyumbani ataondoka yeye na nguo zake tu. Kilichobakia kwetu sisi, tutoke twende zetu sehemu tukanywe tukale, yani kiufupi tuenjoy.
Ndio kilichobaki.
Au unasemaje mkwe wangu?
Nataka.
Yaani kama najiona tajiri mpya.
Maana tutajuta.
Kujuta mjuti, ila wale ndo watajuta na kukoma juu. Kwisha habari yao.
Mr. Tano, samahani sana nimechelewa kidogo, lakini haikuwa kusudio langu.
Huwaga sipendi kufanya kazi na watu ambao wanabahatisha. Sipendi kuchelewa kwenye vitu vyangu. Kwa hiyo next time lisije likajirudia hili.
Sawa, asante. Tumefanikiwa kupata saini zake. Sasa sijui nini kinafuata baada ya hili.
Vizuri. Lakini kuanzia sasa hili swala namwachia mwanasheria wangu. Ila wewe endelea kukaa hivyo hivyo kwenye kivuli cha uongo mpaka pale jambo langu litakapoisha.
Sawa.
Asante, unaweza kwenda.
Kama mali zote zikienda kwa Semeni, mimi nitakuwa mgeni wa nani? Ina maana nitarudi tena kule kule kwenye umaskini. Na Zumba naye ameshaniacha. Na Mr. Tano akishafilisika itakuwaje? Hapana, hapana, hapana. Hapa lazima nifanye jambo.
John,
Mama,
pole na kazi kijana wangu. Siku yako imeendaje?
vizuri tu. Vipi? Mnatoka wapi na usiku wote huu?
Mama alikuwa anaumwa, hivyo tumeenda kumuona. Ndo narudi sasa. Sandra atakuwa salama kweli?
Unamaanisha nini?
Nilisikia anagombana na Winnie. Winnie hataki kumpikia wala kumhudumia Sandra. Eti kisa alijiumiza kwa sababu yako. Kwa hiyo kuna haja gani ya yeye kukaa na mgonjwa wakati ni mapenzi yenu? Yaani kamtukana Sandra. Sandra mpaka akawa anabaki analia tu.
Shit.
Kaa kifaru. Vita vya panzi.
Furaha kwa kunguru.
Yaani kwa jinsi ninavyomjua huyu baba, ni lazima akifika atamgombeza Winnie. Sasa Sandra ana machaguo haya mawili: akae upande wa mpenzi wake au wa ndugu yake.
Ya kwetu macho shoga, tuachie wenyewe.
Nitizame. Nakwambia nitizame wewe. Nitizame. Nakuuliza, umekuja humu ndani kusikiliza miziki au kumsaidia mwenzio? Ha? Unajua kabisa kwamba huyu anaumwa, ni mgonjwa, lakini unamwacha kabisa afanye kazi ngumu. Kwa nini? Kwa nini unafanya hivyo? Kama ulikuwa hautaki kumhudumia ungesema. Mimi nina uwezo wa kuacha kazi zangu zote nikakaa hapa kumhudumia. Sishindwi mimi. Unanielewa? Na kama hauwezi, unajihisi kabisa hauna chochote ambacho unaweza kukisaidia humu ndani, basi ondoka. Una faida gani sasa?
Nawakumbusha tena, kama unataka kupunguza muda wa kutafuta signal na kufanya trading, basi mtafute Jamson kwa kubonyeza linki kwenye description. Ingia kwenye Telegram ya Jamson, bonyeza start, mtumie ujumbe, kisha fata maelekezo yake.
Show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, yeah, yeah. Nipe mkono mpenzi.